Bwana wetu Yesu na asifiwe. God is good and all the time. Are you happy to be here? Thank you so much. Tunaelekea mwisho wa mwisho wa mikutano yetu, na tunataka kumshukuru Mungu jameni sana sana kwa kibali cha uzima na uhai, na kila siku Mungu kwa kutuneemesha na kutupatia nafasi ya kuja mbele zake ili si tu kujihudhurisha, lakini pia kuweza kucelebrate story ya upendo alio nao kwetu. Amen. Amen. Ndio sababu tunasema lipo tumaini. Tumaini wapi? Turkana. Turkana lipo tumaini, hata hapa kwetu Turkana. Na mata nabo, materiamun, mata ngide, mata averu, mata ekile, mata ngivaron. Ah, very good, very good, very good. Kipro Yesu. Yeah, nikitoka hapa I'll now be speaking a Turkana language, eh? Yeah, nitaomba wazee wa imani hapa waniwekee mkono ili nisisahau hii lugha. It's a very beautiful and lovely language. Amen. Amen. Ila tu hamjanipatia jina, nilifikiri nikitoka hapa mtakuwa mmenipatia jina la huku. Sasa ninarudi tu na la kwangu nilikuja nalo, jameni. Wazee wenye mko hapa nafikiri nimewapa kazi, kama mfikirie kabla nitoke hapa kesho mnipatie jina langu ama namna gani? Nataka kuwashukuru jameni, yani nina furaha kwa kuwaona. Asante kwa waimbaji jameni, Mungu akawabariki sana. Yani kama kuna kitu yani katika lugha ya ujana tunasema kimenijaz ni uimbaji yani wa hali ya juu, uimbaji special. Na kila siku tunapata kwaya mpya mpya na yani nyimbo za ajabu. Your singing is top notch katika lugha ya wenyewe, top notch. Yani iko viwango vyake, iko katika level yake. Tunashukuru jameni. Mungu awabariki sana. Sasa leo ninataka kuwakaribisheni katika andiko takatifu. Ninaelekea kujibu swali la tatu, yani ujana na swali la tatu. Ujana ni time, ni wakati ya kujibu maswali. Na swali la kwanza tulijibu, la pili tukajibu. Sasa la tatu ambalo tunazidi kujibu juma hili ni swali la ni Mungu yupi ambaye mimi ninastahili niweze kumwabudu? Kwa sababu kuna miungu wengi sana. Kuna miungu wengi sana. Siku moja nilikuwa India, na kule India ukienda ukihubiri juu ya Yesu, watu wanafurahia sana, wanasema sasa huyu tena ni mwingine tumeongezewa, kwa sababu huko kuna mungu ya mapenzi. Yani kama unataka upendwe, kuna mungu yake. Kuna mungu ya biashara, kuna mungu ya mvua, kuna mungu ya jua, kuna yani mungu ya kila mahali. Kuna mungu ya pesa, mungu ya usingizi, mungu ya kitanda, mungu ya yani kuna miungu wengi. So ukiwa pale, when you are preaching Jesus, watu wanasema oh, hii pia ni ingine. Yani to them you are only adding another god. So in the world where there are so many gods, you need to know which God you want to identify yourself with. And by the way, whichever way you answer that question, it is very critical. Iko na madhara yake. Iko na ni madhara, iko na yani kila vile unavyojibu kuna matokeo yake. Yeah, I think that is better. Yeah, mimi unajua nashinda Mrs. Arara Kiswahili, so kuna madhara yake. Yeah. So karibuni jameni, nashukuru kuwaona. I want to share with you on this third question. How can I choose this God? How do I even know? So I want to bring to you an aspect of God today that is very, very critical, man. I'm telling you. It's an aspect of God that you need to know, or you must know. You must know. Na kama vijana nataka tuje katika pamoja nami kitabu cha Warumi mlango wa 8. Nenda nami kitabu cha Warumi mlango wa 8. Nataka tuangalie kuanzia fungu la kwanza. Neno la Bwana linasema hivi katika nakala hii yangu ya NIV, inasema therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Therefore, yani Paulo anaanza kwa kusema sasa, hatimaye, yani nikikamilisha mwisho wa mambo yote, anasema mjue ya kuwa hakuna hukumu ya ghadhabu kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo. Hey, young people, there is a blessing in being in Jesus. There is a blessing in accepting. Kwa kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna faida kubwa sana. Siku moja Petero aliuliza Yesu, Yesu, tumeacha hivi vitu yote tunakufuata, iko nini tunapata? Yesu akamwambia, uzima wa milele katika ulimwengu ujao na katika ulimwengu huu maradufu, maradufu na uzima wa milele. Yani kuna there is eternal life that you gain when you accept Jesus as your personal savior. It's not for nothing. You may look like me. We may look alike. In fact, unaweza kuwa hata na akili nyingi kuniliko. Lakini sikia, kama nimemkubali Yesu Kristo, I'm not your equal. Mnisikilize. Mmenisikiliza kile nimesema? You may be so senior than me. You may be rich than me. You may be knowledgeable than me. But if I have accepted Jesus as my personal savior, you are no match for me. Bwana Yesu asifiwe. Anasema there is now no condemnation to those who are in. Yani kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo, wale ambao wamempa Yesu maisha yao na yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha, anasema wao hakuna hukumu ya ghadhabu, hakuna hukumu ambayo ni ya kuogofya kwao. And so I want to explain what this verse means. You see, kama kuna kitu ambacho Wakristo dunia kote tunaogopa sana ni hii kitu tunaita hukumu. Kwa vile katika fikra zetu hasa vijana, ukiuliza vijana Mungu atahukumu hii dunia namna gani? Kuna wale wanasema ati atakuja kupima, yani atachukua mambo mabaya yenye umefanya na mazuri yenye umefanya, alafu ajaribu kufanya namna hivi, ajaribu kuweigh gani ndio mzito. So kama uzito unaelekea mabaya, then unakwenda jehanamu, na kama mazuri ndio mengi, then wewe unakwenda paradiso. Hivyo hiyo ni one group of people, and I know a good number of young people, both you seated here and those watching me online, that is one of the group that you belong to. The second group wanaamini ya kuwa no, si hivyo. Wanasema ina depend tu when you die, yani wakati unakufa ni gani utakufia ndani. Okay? Ni mazuri ama ni mabaya. So it doesn't matter what you have done previously, whether mazuri ni mengi, lakini kama ni kimoja tu na ni kibaya umefanya na ukufe, then you go to hell. Ama kama ni kizuri tu ufanye tu hivi alafu na unakufa, wanaamini hiyo unakwenda mbinguni. Hivyo ndivyo, that is another group of people. Yeah. The third group of people wanasema no, ni repentance. Yaani Wakati unaenda kukufa, ulikuwa umetubu ama haujatubu? Hivyo ndivyo sasa wanasema, yani ulitubu ama haukutubu. So haijalishi what you have lived, what you have done, what you stood for, what your values were, what right and wrong was. All that matters is whether or not you had repented of the last sin that you committed. Even though that's the third group of people. Now, all those groups are wrong. So if you belong to any of those groups, you are very wrong. So you now want to know what I want to talk about. I want to talk about something that is amazingly, let me say, it is good news. It is just so nice to understand these things. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaanza kusema kwa wale ambao wako ndani ya Yesu. Now, to be in Jesus simply means you have accepted Jesus as your personal. Umemkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. That's number one. Number two, kando na kumkubali Yesu, wewe umejitoa kwake ili yeye akuongoze kama Bwana, si tu Mwokozi, kama Bwana. He's not just your savior who came to save you from sin, but he also is your Lord. Therefore, he must have power and command over your life. He must have priority. Yeah, you as a young man, you need to learn to say, God, let your will be done. Because if you don't say, God, let your will be done, God will tell you, let your will be done. Did you know that there is no greater curse in life than a curse in which God, the creator of heaven and earth, tells you, let your will be done? There is no greater curse. So you see, we have the power either for us to recognize God's sovereignty and power and majesty over our lives, or then God will recognize our stupidity, our folly, and then allow us to walk as per our folly. That is why accepting Jesus Christ is one of the best things so far, young people who are listening to me. And so Paul anasema kwa wale ambao wako ndani ya Yesu, there is completely no condemnation. There is no reason to fear whatsoever of anything called judgment. Why? Because once you are in Jesus Christ, condemnation ambayo wewe na mimi tungepokea, Yesu alikwisha ipokea kwa niaba yako. Jesus was condemned for your sins. Yeye alihukumiwa. He was judged for your sin. And for that reason, there is not a single human being who will go to hell because they have sinned. Hakuna mtu yeyote atakayeenda jehanamu kwa sababu amefanya dhambi. Sababu itakayofanya watu waende jehanamu ni kwa sababu wamekataa kutambua na kukubali ya kuwa Yesu alikuja akawafia dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Young man, are you listening to me? Please, if you are not, please listen to me. I beg you for a few minutes so that I can speak not just to your ears. I want to speak to your hearts. You see, there is nothing to fear wakati tuko ndani ya Yesu, kwa maana huyo Yesu alikwisha hukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa sababu ya hiyo mimi siwezi kuhukumiwa ikiwa niko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haya mahubiri Yesu alimwambia Nikodemo katika kitabu cha Yohana Injili, Injili ya Yohana mlango wa 3, kwenye yale mazungumzo ya usiku ya faragha kati ya Bwana wetu Yesu Kristo Na mwalimu wa dini, profesa mkuu aliyekuwa anaitwa Nicodemus. Mlango wa 3 mara nyingi huwa tunasomea watoto wadogo na kuambia kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Hilo fungu it is so simple, lakini halikuhubiriwa a simple person, lilihubiriwa profesa wa dini. I don't know whether you guys understand that. You see, that verse, it is so simple. We like, making children to keep on. But that verse was spoken to a professor of religion. Katika taifa la Israel, huyo alikuwa ni mmoja wa wasomi wa hali ya juu katika economy ya Wayahudi. Sasa katika Yohana 3, angalia uone vile Yesu anasema haya maneno na yananukuliwa katika red letterheads ama red letters. Angalia uone chapter 3. Are you there? Unaruka verse 16 ambayo huwa tunasoma na tunaijua. Alafu uende verse 17. For God did not send his son into the world to condemn the world. Yaani Mungu hakumtuma Yesu aje hapa duniani au hukumu ulimwengu. That is not. No, that's not the reason why God sent his son. But anasema, but that through him the world may be saved. Yaani Yesu alikuja si ili sisi tuogope hukumu ama kuhukumiwa, lakini ili tuokolewe. Okay, now look at verse 18. Whoever believes in him is not condemned. Yeyote amwaminie huyu Yesu hawezi kuhukumiwa. Hawezi kuhukumiwa, wapendwa. Yaani hii hukumu ambayo tunaogopa kwa watakatifu, hiyo si kitu ya kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuja kutufia yeye alikwisha hukumiwa, akapewa kichapo, akapewa hukumu ya dhambi zangu. Mimi nikimkubali siwezi kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Look at it. That's verse 18. Verse 18 anaendelea anasema whoever believes in him is not condemned. Whoever believes, and the word believe, anasema whoever believes is present continuous, meaning now that umemkubali Yesu and you continue abiding in the faith. That's what it means. As long as you are alive, you have believed, but you continue abiding in that faith. Whoever that believes in him, whoever that believes in, whoever that continues to believe, whoever that keeps believing in Jesus Christ. Anasema katika fungu hilo la 18, whoever is not condemned, but whoever does not believe, whoever that who does not give their life to Jesus now, do not continue or does not continue keeping in that faith, is already condemned. So in other words, we don't start from innocence like we normally say in our laws here. The law of the land says everybody is innocent until proved guilty. But in the spiritual economy, everyone is guilty until proved innocent. And your innocence is not because you are innocent. Your innocence comes from wewe kuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa maana unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, his innocence, ile kutofanya dhambi na kosa lolote yake inawekwa kwenye akaunti yako. So when heaven looks at you, heaven does not see you as sinner. Rather, heaven sees the innocence of the Son of God. Kipro Jesu. Are you here with me, my friends? So anasema, whoever does not believe, whoever has not begun believing, whoever does not continue believing is already condemned. So the question then is, but how is this judgment going to be? Can I tell you something? And this is good news for you to know.
This judgment coming is for sin and for sinners, those who have refused to accept Jesus. The judgment that you and I are going through and will go through, that judgment is already sorted. It's already decided. No, you are not getting what we are saying. Mwalimu alikuwa anatufundisha kitabu cha Danieli. Ruka pale Danieli uone. Danieli 7. Mwalimu mhubiri ametufundisha sana kuhusu habari za kitabu cha Danieli 7. Hebu angalia pale 7:22. 7:22 yangu inasema NIV, until the Ancient of Days. Now, Ancient of Days is a title for God. Yani ni mzee wa siku. Because when you go from the beginning, he goes to eternity. And in terms of future, he goes to eternity. So the Hebrew mind, to conceive the eternity of God, they could simply carve a phrase and call him the Ancient of Days, mzee wa siku. Are you together with me? So he says, until the Ancient of Days came, that is God, until God came, until the Ancient of Days came and pronounced judgment in favor of the saints of the Most High, and the time came when they possessed the kingdom. So you see, hukumu hii ambayo inafanyika ni hukumu ambayo is already decided in favor of those who believe in Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. When God comes to sit finally in the judgment day, please believe me that judgment has already been declared and pronounced in favor. It is already for the saints. Anyone who believes in Jesus and continues to believe in him is already declared. You know, I like how Paul puts this. Paulo anasema hivi. Paulo anasema, he does not say we will conquer. He says we are more than conquerors. He does not say we are conquerors. He does not say we will be more than conquerors. He says we are now. Currently, as we stand in Jesus, we are more than conquerors. Na hakuna mahali popote tunatishiwa. Hukumu imepitishwa tayari in favor of those who you want to live in fear. Stop believing in Jesus. If you want to live with confidence, start believing in Jesus now. Bwana Yesu asifiwe. So you see, there is no condemnation. Hakuna hukumu ya ghadhabu. So how will God judge therefore? He will not use the weighing scale ile ya kupima gani ndio mzito. That is nonsense. That's not in the Bible. He will not look at your works and see which works are. If they were to measure nani ndiye amefanya mingi mabaya, then mengi, kila mtu amefanya mengi mabaya. Including, wacha ile yenye umefanya, including what you are. You see, some people think that you only become a sinner because you have done some bad things. No. Even when you have not done anything bad, you are too evil. Too evil, too sinful, even when you have done nothing bad. In fact, let me say this. Not doing anything bad, not doing anything wrong, is doing something wrong. Yeah. Wacha nirudie. Yaani, wewe ni mtu tu unaamini, I'm just a quiet, a cool guy. I'm not as bad as Christians. That is okay, you may not be as bad as Christians. Hata hiyo tu kufungua kinywa na kusema you are not as bad as Christians in itself is too evil. In fact, trying to avoid sin at all cost in itself is sinning. How and why? Because We don't stop sin by avoiding sin. So you are using a wrong formula to deal with something that only God can handle. So when you use your own formula to avoid, you are sinning by just being a clever guy, a clever sinner, a sinner who has become more civil. Become more civil. Until and unless you hand over yourself, ujisalimishe kwa huyu Yesu, then Yesu take charge. Then Jesus will teach you to stop living that life of sin, not by avoiding, because avoiding is just one way of postponing it to another date. So you are not better either. Ikiwa unataka kufaulu na mimi tunataka kufaulu, basi tuna siri moja: mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hukumu ambayo inaletwa itakapokuja, hamna cha kuogopa, kwa maana Yesu tayari alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu, na wote wanaoingia ndani yake wanafichwa. They are hid in his righteousness. So when heaven looks at them, heaven does not see their tattered clothes. Heaven does not see their sin. Heaven sees the righteousness of the Son of God. And that is what is needed in judgment. What is needed in judgment is not your life, however good it is, because your life is imperfect even when it is good. But what is needed in judgment is the righteousness of God. It is the holiness of the Son of God. Now, you need to live, if you want to acquire this freedom from judgment by your own strength, you need to live a life of holiness like Jesus lived. And you can be sure, even if we give you a million years, you will grow from bad to worse. So Romans anatuambia there is now no condemnation. Hamuna hukumu ya adhabu, ya kuogofya, ya kuogopa kwa wale walio ndani ya Yesu, kwa maana Yesu alikwisha hukumiwa kwa ajili yetu, na hivyo sisi ambao tumemkubali tumefichwa chini na ndani yake. Kwa hivyo utakatifu wake unatufunika na hatuwezi kuwa exposed, kwa maana ametufunika kwa vazi lake. Hiyo ndio sababu Yesu alitumia siku moja mfano, akasema kuna mzee alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na watoto wawili. Mmoja akasema nipe ya kwangu, na akapewa na akaondoka. Kaenda akaishi kule nje, akakula akakula, alafu baada ya kuishiwa nguo zikararuka, akakaa hawezi kuoga, hawezi kula. Kalipokuwa kamechafuka kanakaa kama kidude, kanakaa kama kasharabu. Kitokea kule kikaamua kurudi nyumbani. Kilipokuwa kinakuja, baba alikuwa anaamka kila asubuhi anakaa akiangalia barabara penye hiki kijambazi kilikwenda. Mzee anaangalia na kwa mbali akaona ka kitu kanatembea, ukiangalia ni kama sharabu, kumbe ni mtu. Na upendo wa baba ukamfikia. Hey, alafu Biblia inasema while the young man was afar off, the father saw him. And while the young man was walking, the father began running. Bwana Yesu asifiwe. Walipokutana, kijana anataka kuanza samoni yake, mzee akamwambia I don't care, come. He kissed him. Akamkumbatia, akambusu, akasema mwanangu njoo nyumbani, karibu nyumbani. Na akaweka wafanyikazi akasema nenda mtafute vazi langu, si la kijana, kwa sababu kijana alikuwa amebeba zake zote. Leta vazi langu. Wakaleta vazi la mzee, joho la kifalme, wakavalisha kijana na hayo matambara yake na uchafu. Mzee hakusema peleka hii jambazi muoshe kwanza ndio mlete. Aliweka hilo joho lake na kufunika uchafu wa hiki kijambazi. Na mzee finally akasema tengeneza party mara moja. Na drum zikaanza. Nafikiri huyo mzee anaweza kuwa alitoka Uluyani, kwa sababu huko unajua tukianza si mchezo, tukianza namna hivi. So you see, wakaanza party, wana dance, hawakusikia hata mnuko ya huyo kijana, sababu joho la baba lilikuwa na marashi Yamejaza nyumba, uvundo wa kijana hausikiki. That's what it means to be in Jesus Christ. Young people, the place you can run to now and you will be safe, you can be confident of. Run into Jesus. Outside here, hakukaliki. Ninyi hamjasikia? Vijana, hapa nje hakukaliki, ni telesi. Kimbia ndani ya, kwa maana ndani ya Yesu we are safe and there is no condemnation. May the Lord bless you.